Unaenda wapi?
Nimekuwa naenda kazi. Ile mipaka zote humu kijijini zimefungwa.
Kwani tatizo inaweza kuwa nini?
Sikutarajia kama yale mauaji yanaweza leta shida kubwa hivi.
Maji ukiyavulia nguo ni sharti uyaoge, na hela mshakula tayari. Kwa hivyo sioni haja ya kukimbia.
Kwa hivyo umeturuka au?
Tulieni mngoje mkondo wa sheria.
Haina noma. Wacha tupambane na hali yetu.
Wewe unaingiaje kwa nyumba ya watu bila hodi?
Kwa nini unasema hivyo? Tangu lini mwenye boma akaitaniwa mwizi?
Hili boma ni langu na nimelinunua masaa machache yaliyopita.
Unasemaje?
Huanga sijirudii na umesikia kenye nimesema.
Ukauziwa shamba na nani? Wewe usinichanganye, utasababisha nifanye jambo mbaya.
Hauwezi fanya chochote kwa sababu siku hizi sheria zipo. Na kupatia dakika 5 wewe umetoka hapo.
Na hivyo ndo siku imeharibika.
Kijana mdogo, naona una mawazo mengi sana.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja tu, lakini ameenda kazini. Sasa niko peke yangu tu.
Mbona muda wote umekuwa ukiishi peke yako tu? Kumbuka hata huyo rafiki yako kuna siku mtaachana tu.
Lakini kumbuka ni yeye tu ambaye tumezoeana naye.
Hata akirudi bado mtaachana tu. Mbona usijaribu kubadilisha maisha yako?
Hicho kitu ambacho unaniambia, nimejaribu sana kubadilika, lakini nimeshindwa.
Watu wengi hawapendi vya bure. Wengi hujituma. Kama kiwete ana mali na wewe una mikono yote, kwa nini upende vya bure?
Katika haya maisha hakuna kitu ambacho kinaweza kukubadilisha, labda wewe mwenyewe ujibadilisha.
Una ushauri mzuri sana, ila sijazoea hayo.
Kawaida yangu, naitwa Mbeu.
Maisha ni yangu, na mimi mwenyewe napanga chenye nataka kufanya.
JB, JB, iweje unauza shamba yangu alafu unatoroka? Niko hapa mpaka jioni na wala siondoki.
Ni kama umekuja mapema sana.
Wewe, hatutaishi hivi. Nipatie stakabadhi zangu za shamba.
Kwani hasira ya nini tena? Kwani kuna tatizo gani?
Unaniuliza hasira ya nini wakati umeuza shamba langu?
Mimi nikauza shamba lako?
Yaani unanichukuliaje wewe? Unaniona mtoto sio? Yaani kumbuka maisha ambayo tumepitia, na kwa sasa unanifanya hivi. Yaani unataka kuchukua mateso yako uyalete kwangu. Unataka ukifurahia pia mimi nikiteseka, si ndio?
Hapana, mi siwezi fanya hivyo, na unalijua hilo.
Kakangu, unachokifanya unaona ni kizuri sana. Yaani mimi hapa hivi nimejaa na matatizo chungu nzima.
Ndiyo, najua hilo.
Niliachwa na mke wangu, alafu unaniongezea matatizo mengine. Hivi unataka kuniua? Unanifanya nawaza sana.
Hayo yote unasema hayana maana kwa sasa. Wacha nikupatie stakabadhi zako. Ni kweli stakabadhi hazipo, Na sio mimi nimeuza shamba.
Ndugu yangu, tatizo halitibiwi na tatizo. Kama unataka niteseke, ni sawa.
Hapana, usiseme hivyo.
Heri nyinyi wenye mali, kwa sababu mnahangaisha sana maskini.
Mbona sijakupata?
Sijui siku yako ikifika utalilia wapi.
Kila kitu unachokisema sikielewi. Unamaanisha nini?
Naitwa Mbeu.
Kwani anamaanisha nini? Mimi sitaki kujua anachokimaanisha.
Natumai u mzima.
Ndiyo, niko salama.
Nimezunguka huu mtaa wote nikaona nimalizie tu hapa. Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hiyo?
Kuna mauaji yametokea. Na naona ni wewe tu unaweza jua ukweli.
Mbona mimi sijui chochote kuhusiana nayo?
Niko na macho kila upande. Kwa hivyo chenye kinafanyika najua.
Sijafanya chochote.
Una uhakika hujui chochote? Sawa. Wacha niondoke, nitarudi tena.
Sawa.
Unafanya nini hapa?
Jua nimekungoja hapa muda mrefu sana.
Kuna tatizo gani?
Nataka kujua tu nini kilikupelekea mpaka wewe kununua hii shamba.
Shamba ni mimi nilinunua. Nilinunua na pesa zangu. Sasa sijui na kuhusu nini.
Hii shamba ni yetu. Ni ya familia. Tuliachiwa na wazazi wetu. Sasa nashangaa nyinyi mnakuja mnanunuana tu.
Na kama shamba ni yenyu, mbona mimi nina makaratasi?
Hizo stakabadhi niliziweka mimi pamoja na zinginezo ambazo ziliko ndani ya nyumba. Sasa nashangaa kwa nini hajauza shamba lake aje auze la ndugu yangu.
Ole wako. Kama hujui kutunza, kinachukuliwa. Alafu kwa taarifa yako, hapa stoki.
Kama huwezi toka mkono wa sheria utafanya hii.
Utaniambia mambo na sheria kama una hela. Kama una hela, huwezi niambia chochote. Hebu toka hapa.
Oh, nana, mateso. Ni asubuhi, jua limechomoza vizuri, ila kwa mtazamo wangu naiona vizuri, ni siku ya mateso. Huwa sifichi mambo yangu, siwekagi siri. Mkono wa kushoto naona ndugu zangu wanapitia mateso. Kwani nilikosea wapi? Acha nipange vyangu niondoke mwenyewe. Marafiki ndugu zangu, mimi nazeeka mwenyewe. Unanitesa, umefungua pengo moyoni mwangu we. Wanijua vizuri kulialia we. Wewe mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Sungenambia kama unipendi nikae nikijua wewe. Mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Sungenambia kama unipendi nikae nikijua wewe.